Namna.
Salamu alaikum bwana.
Wa alaikum salam.
Vipi hali?
Inshallah.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Ehe, mambo unasemaje?
Mambo bismillah kabisa.
Sasa bana dokta, humguu huu, yani hivi unavyoona humguu huu, Humguu huu, huu wangu huu.
Huu. Huu.
Huu ulikuwa wako.
Yeah. Wa kwangu mie.
Ehe.
Basi mpatie.
Siwezi kukupatia. Yaani namaanisha hivi kwamba humguu uko ulipotoka ulikuwa unakuja nyumbani kwako.
Oh, kama bahati umenipata.
Umeshanifahamu?
Umenikuta sasa.
Ehe, yaani kukutana na wewe limekuwa jambo la heri.
Ila hivi tu nilikuwa nachomoka.
Ningekukosa huku ningekufuata huku.
Huko ungenibandikiza huko huko.
Ushanifahamu vizuri. Ibani, mimi nina shida.
Una problem.
Bana, nina shida kubwa.
La.
Huyu shemeji yako huyu nilotoka kwa Zanzibari.
Bibi Hadija.
Ya, huyo huyo.
Ndio. Aha.
Ibani.
Eh.
Sasa hivi simuelewi.
Kafanyaje tena?
Simuelewi kabisa, ni kutoka na mambo yake jinsi alivyo.
Ngoja, apiki, apiki, apakui, atandiki kitanda.
Yaani kwenye masuala ya kupika sijui masontojo nini anakorofisha vizuri. Anakorofisha uzuri haswa, ushamfahamu?
Inshallah.
Lakini shida iko sehemu moja tu.
Na mke lazima awe hivyo.
Sasa hivi nikitaka kutoka nenda zangu msikitini, nikijipulizia aliudi, yeye anabana pua anasema mimi nanuka.
Ndio. Ala.
Bwana, nikiingia ndani nakuta vipande vya kokwa za embe kibao.
Ya.
Iboni, dirishani kumejaa udongo.
Aya.
Najiuliza nyumba yangu hii nimepiga gypsum, madirishani udongo unafuata nini? Humu ndani kuna siafu? Hakuna. Sasa nashindwa kumuelewa, amekuwa chatu so chatu, panya so panya, haeleweki, mkorofi.
Ongela baba, ongela. Ongela. Ongela sana baba. Umekuwa baba. Umekuwa mtu mzima. Kuanzia sasa hivi sijui utaitwa baba Hasani, utaitwa baba Asha, baba Hanifa, baba Juma, ni wewe. Panga jina.
Bwana,
Mkeo ana ujauzito.
Ana mimba.
Ana amebarikiwa na Mwenyezi Mungu.
Bwana, Dr. Kapipi. Asante bwana.
Vipi tena?
Asante. Leo atanikoma huyu. Huyu mwanamke. Halo.
Karibu, karibu.
Karibu karibu nini ndio fungue mlango bwana. Mambo gani haya?
Wewe na unapiga mikelele mimi sipendi bwana.
Wewe, fungua mlango. Hii.
Nini?
Salamu aleikum.
Sawa.
Ha. Vipi? Mbona nagonga mlango masaa mawili wewe ulikuwa wapi?
Niko ndani.
Unafanya nini huko ndani? Au ndo jamaa kashani ya humu?
Jamaa gani?
Wewe, sijibishibishe vya ajabu mimi, hebu unanijua? Ulikuwa ndo jamaa kamia humu ndani?
Hamna bana mume wangu.
Nini? Hamna nini?
Sasa mume wangu, uko umevurugwa au?
Ehe. Na nani? Mimi kuna mtu kunivuruga zaidi yako wewe. Wewe ndio umenivuruga na umenichanganya akili, yani mpaka sielewi. Toba ya ilahi roho yangu wewe. Ibwana wewe. Kia Mungu.
Mume wangu.
Nini?
Mbona mimi sikuelewi?
Nyi wanawake hamna huruma, hamfadhiliki. Hivi unakosa nini humu ndani?
Kwani nimefanya nini?
Ukitaka jodari nakuletea, ukitaka tasi nakuletea, ukitaka nani huyu papa huyu nakuletea kibua, kibua nyama, kuku nakuletea. Wewe una shida gani wewe? Nataka uniambie ukweli ili nielewe. Ule udongo kwenye madirisha kule wa nani?
Wa kwangu.
Wa kwako. Kokwa za maembe, vipande vya ndimu.
Wa kwangu. Wewe hujui
Vyote unakula wewe vile wewe umekuwa chatu. Wewe umekuwa chatu?
Sina mimba au?
Halo bwana. Mama, toba roho yangu. Nini?
Mume mimba.
Una nini? Haya, hiyo mimba umeitolea wapi?
Ya kwako.
Nini? Mimba yangu mimi? Halo. Bwana, hiyo mimba miso yangu bwana. Wewe, yani mimi kuroga mtu kwangu sio ni hasara. Yani mimi kuroga kwangu mimi very easy tu. Naweza nikamtoa mtu busa akagaragara miaka 800. Busa lijulikani limetokea wapi? Sasa wewe usinichanganye. Mimba ya nani?
Ya kwako.
Unasema?
Ya kwako mume wangu.
Unasema? Mimba nani?
Ya kwako.
Ngoja nikuweke kofia uzuri ili unione vizuri. Hii sura yangu ina namna gani? Namna mbili au namna tatu? Unasema?
Mimba yako.
Oya nahesabu hadi tatu.
Moja, mimba ya nani?
Ya kwako.
Mbili, mimba ya nani? Oye, vipi? Tumbo limefanyaje? Eh?
Inauma.
Mbona tumbo hilo yote, yani hilo tumbo hata sijakupiga tumbo linaanza kuuma, je nikakupiga ingekuwaje? Eh? Sasa ndo ujue kama mimi nina masharifu, nina maruhani, nina majini. Bwana, nina vibwekubweku vya kila aina. Yaani sishikiki. Bwana, wewe nisikilize bwana. Mimi naondoka, lakini nikirudi hapa, wewe kesi inaendelea kama kawaida. Yaani mtiti mtiti, yani wewe ushanivuruga bwana.